Naitwa Simon Chacha, mkuu wa wilaya Chemba. Kwanza nawakaribisha wageni wetu wote walioambatana na shehe wa mkoa wetu wa Dodoma kuja hapa kwetu Chemba. Nawakaribisheni sana, na pia tumefurahi mmekuja, na kwa jinsi ambavyo viongozi wetu wa dini, shehe wetu wa wilaya walivyokuwa wametengeneza mambo, tunashukuru na tunavutiwa sana na jinsi ambavyo mmepokelewa, na sasa hivi mnaendelea na shughuli yenu, na imani kwamba watafanya shughuli yao vizuri, na pia watambue kwamba tuko pamoja nao. Mimi kama mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya tuko pamoja nao, na kama unavyojua serikali yetu inashirikiana sana na madhehebu yetu ya dini, dini zote. Kunapokuwa na shughuli hizi tunashirikiana nao, na tunajua umuhimu wa viongozi wa dini, jinsi gani wanavyotusaidia kuweka maadili kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, ni washirika muhimu sana, na si maadili tu, lakini pia ukiangalia shughuli nyingi wanazofanya za kijamii zinatusaidia sana. Pale ambapo serikali haiwezi kufika, unakuta viongozi wa dini wanaingia, wanafanya kazi, wanatusaidia kwenye mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo pia ya kuweka maadili mema kwenye jamii, kuweka hizi jamii zetu zinatengamana vizuri, hamna mfarakano kati ya kwa sababu huku kwetu najua Tanzania wengi ni madhehebu haya mawili, Wakristo na Waislamu. Lakini kwa jinsi tunavyoishi, mtu mgeni akija kama hajakuona umevaa nguo hii, hawezi akajua wewe ni Muislamu, na anaweza kukuta pia Mkristo kavaa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni hali ambayo imejengwa na viongozi wetu, viongozi wa hizi dini mbili, na wao wenyewe wanavyoshirikiana.
Okay. Okay. Hizi siku mbili tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Labda kuna tukio lolote la uvunjifu wa amani katika wilaya hii limetokea?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesherehekea Idi Mosi na Idi Pili, hatukuwa na tatizo lolote, na watu wamefanya shughuli zao kwa utulivu, wamesherehekea vizuri, na sasa hivi wanakwenda kurudi kwenye shughuli za kawaida baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote ambalo lilileta shida.
Unahusia nini wananchi wa wilaya ya Chemba pamoja na wale Waislamu ambao walikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Upi usia wako?
Mimi usia wangu kwao ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani kama unavyofahamika, najua kwamba ni mwezi mtukufu kama wenyewe unavyojieleza. Mambo yale mema ambayo yamefanyika wakati ule wa mwezi mtukufu, basi tunawaasa waendelee nayo kwa muda wote, kwa mwaka mzima mpaka tena utakapokuja kusherehekea kwa mwakani. Lakini cha msingi ni kwamba yale mambo mema mazuri waliojifunza wakati wa mwezi huu wa Ramadhani, basi yaendelee kuwepo na yawe ni sehemu ya maisha yetu.